Ya mtu kutokwa na maji, maana yake kutokwa na nini? Na manii. Kwa dhahiri ya hadithi hii tutaielezea kwa undani zaidi. Dhahiri ya hadithi hii maana yake inaonyesha mtu kama hakutokwa na manii, basi si wajibu kwake yeye kufanya nini? Kuoga. Haya ndio, hii ndio dhahiri, lakini ni khilafu ya hivyo, tutaona mbele, twasherehesha sasa hivi hadithi. Bali ulama wanasema hili lilikuwepo mwanzo wa Uislamu, ilikuwa ni hivyo. Mtu hata akistarehe na mkewe kama haikumpelekea kutokwa na manii kwenye starehe yake, ilikuwa haogi josho. Ilikuwa hivyo mwanzo wa Uislamu, lakini tutaona hadithi ambazo zimefuata baada ya hapo, namna sheria ilivyoweka kwamba ni lazima mtu akitenda tendo lile, hata kuchovya tu akatoa, basi analazimika kuoga josho. Tutaona kwenye hadithi ambazo zinafuata. Kwa hiyo imepokelewa kutoka kwa Abi Saidi Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almau min almai, maji yanatokana na maji, ai ightisalu min alinzali, kuoga josho kunatokana na kutoa manii. Aslu hadha alhadithi fi al-Bukhari, asili ya hadithi hii imo katika Sahihi Bukhari. Wa huwa annahu sallallahu alayhi wasallam qala al-Utban ibn Malik, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Utban ibn Malik, idha a'jalta, unapofanya haraka kutoa wakati wa starehe na mkeo, au aqtahta au aqhatta, au ukawa ukutoa maji yoyote, kulikuwa kukavu, yani kulikuwa na ukame, ukushusha maana yake, fa alaika alwudhu, basi ni juu yako tu kutia nini? Kutia udhu. Idha ajalta, unapofanya haraka kutoa, ukatumbukiza na kutoa bila ya kutoa manii, au akahta, au ukawa wewe ukutoa chochote katika maji yale, umetumia muda wako wote mpaka ukawa kama kuna ukame, hakuna mvua ambazo zimenyesha kwenye tendo lile, fa alaika alwudhu, basi italazimika kwako wewe kutia udhu tu. Wakad rawa al-Bukhari annahu suila Uthman, Imamu Bukhari amepokea kwamba aliulizwa Uthman ibn Affan, amman yujami'u imra'atahu, mtu ambaye amejamiana na mkewe, walam yumni, na wala hakutoa manii. Aliulizwa hilo Uthman, faqala, akasema Uthmani, yatawadhau kama yatawadhau li salati, atatia udhu kama anavyotia udhu kwa ajili ya kuswali. Wayaghsilu dhakarahu, na ataosha dhakari yake tu baada ya hapo. Sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo hili nimelisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yufidu annahu man jamaa imra'atahu, na jambo hili linafidisha kwamba yoyote mwenye kujamiana na mke wake, wala yunzil, na wala hakutoa manii, la yajibu alaihi alghuslu, yeye haimlazimii kuoga josho. Wa hadha alhukmu, na hii hukumu hii, innama kana fi awwali alislam, ilikuwa mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikh, kisha hukumu hii ikafutwa, ikaja hukumu nyingine ambayo tutaielezea katika hadithi inayofuata. Lakini mwanzo ilikuwa mtu anajamiana na mkewe, maadamu hakufikia wakati wa kutoa manii, basi baada ya tendo lile ilikuwa naosha tu sehemu zake, anatia udhu na kwenda swali. Lakini baadaye hukumu hii ikafutwa, ikaja hukumu ambayo tutaielezea katika hadithi ambazo zinafuata. Innama kana fi awali alislam, jambo hili lilikuwa mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikha, kisha likafutwa. Wa asbaha alghuslu fardan, baada ya hapo ikawa kuoga josho ni lazima, ni faradhi, ala man jamaa, kwa mtu yoyote ambaye amefanya mujamaa, wala yunzil, hata kama hakutoa manii, ikawa ni wajibu mtu kuoga josho. Wa sayati fil hadithi atali almarwi an Abi Hurairata tahqiqu dhalika, itakuja jambo hili katika hadithi inofuata ambayo imepokewa Kutoka kwa Abi Huraira uhakika wa jambo hili kwamba je, mtu anapojamiana na mkewe na bila asitoe manii aoga josho au ahogi josho? Hadithi inakuja itakuja kubainishia vizuri, lakini hii ya kwenye hadithi hii hukumu yake imefutwa kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Wallahu a'lam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa baina sha'baha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu. Muttafaqun alayhi. Zada Muslimun wa in lam yunzil. Amepokea hadithi hii Abi Huraira, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha jalasa baina sha'abaha al-arba, mtu anapokaa katikati ya miguu minne ya mwanamke, thumma jahadaha, kisha akamkidhia haja zake huyo mwanamke, faqad wajaba alghuslu, basi itamwajibikia mtu huyo kuoga josho. Idha jalasa, pindi atakapokaa mtu, baina sha'baha al-arba, katikati ya miguu minne ya mwanamke. Usistaajabu, tutaelezewa vizuri miguu minne ni ipi. Tumeelewana eh? Chukua tafsiri hiyo. Anapokaa mtu au anapokaa mwanamume baina sha'baha al-arba, katikati ya miguu minne ya mwanamke, akakaa hapo, thumma jahadaha, kisha akamkidhia haja yake, faqad wajaba al-ghusl, basi mtu huyo itamwajibikia yeye kuoga josho. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Zada Muslimun, Imam Muslim akazidisha, wa in lam yunzil, hata kama hatotoa manii, madamu alikaa sehemu ile akatenda tendo lile, basi atabidi au itamwajibikia yeye kuoga josho. Baina sha'baha ay sha'ba almar'a, anakusudia miguu ile ya mwanamke. Wa huwa jamu au wa hiya jamu shu'ba wa hiya alqit'a min ash-shay'i, wal muradu bi sha'ab almar'a al-arba, na kusudio la miguu minne ya mwanamke, qila yadaha wa rijlaha, ni katikati ya mikono yake na miguu yake, yani akakaa katikati ya miguu yake na mikono yake. Nafikiri maelezo kwa lugha ya kiutu uzima, sio? Tumeelewana eh? Tuelezwa kwa lugha ya kiutu uzima. Akakaa mwanamume kati ya miguu ya mwanamke na mikono ya mwanamke. Qila yadaha wa rijlaha, qila rijlaha wa fakhidhaha, na ikasema kwamba ni katikati ya miguu yake na mapaja yake. Hiyo miguu minne ni kati ya miguu ya mwanamke na mapaja ya mwanamke. Mwanamume akikaa katikati yake akatenda naye jambo, basi itamwajibikia aoge janaba, aoge josho, hata kama hatotoa manii. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa vile vile kutoka kwa Aisha Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mtume wa Mungu rehema na Allah za Allah ziwe juu yake na amani, idha qa'ada baina sha'baha al-arba, anapokaa mwanamume katikati ya miguu minne ya mwanamke, thumma massa al-khitanu al-khitana, kisha kitairiwa kimoja kikagusana na kitairiwa chengine, faqad wajaba al-ghuslu, basi litawajibika kuogwa josho, itawajibika kuogwa josho. Kitahiriwa cha mwanamume kikagusana na kitahiriwa cha mwanamke, basi Kwa kule kugusana tu basi josho limewajibika. Hata jawaza alkhitanu alkhitana wajaba alghuslu, kinapovuka kitairiwa kimoja kwenda kwenye kitairiwa chengine cha mtu mwingine, kinapovuka basi wajaba alghuslu, kwa kitendo hicho tu inawajibika wao kuoga josho. Sio lazima watu wafikie mwisho wa safari. Kule kugusana kuingia tu, maadamu kimegusa na kile kimegusa mwenziwe, basi hapo josho ni lazima liogwe. Hakuna sababu kwamba haikutoka wala hatukumaliza. Kugusana tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba josho linawajibika. Walmuradu bilkhitani, kilichokusudiwa hapa kwamba kile kilichotahiriwa huna maudhu'ul alkhatni, ni ile sehemu iliyokatwa. Walkhatnu fil mar'a qatu jilda fi a'la alfarj, ambapo kwa mwanamke inakuwa ni juu kabisa, ncha ncha kabisa, na kwa mwanamme ni qat'ul jilda allati tughatti alhashafa, kwa mwanamme ni ile sehemu yote iliyoondolewa ile ngozi. Sehemu ile ikigusa kwa mwanamke, basi hapo inawajibika waoge josho wawili hao kwa kugusana sehemu zao zile ambazo zimetajwa katika sheria. Naam. Wa hadha yuaridhu hadithi Abi Sa'idi almutaqaddim. Hadithi hii ya Abi Huraira inatofautiana na kukinzana na hadithi ya Abi Sa'idi al-Khudri iliyopita mwanzo, zinatofautiana. Wa yuaridhu kadhalika ma rawahu al-Bukhari an Uthman, vile vile hadithi hii inatofautiana na hadithi iliyopokewa na Bukhari iliyokuja kupitia kwa Uthman ibn Affan, annahu suila, ambayo Uthmani aliulizwa, amma jama walam yumni, kwa mtu ambaye amejamiana na mkewe na wala hakutoa manii. Faqala yatawadhau, akasema yatawadhau kama yatawadhau lisalati. Hii hadithi hii ya Uthmani inapingana na hadithi ya Abi Huraira, inapingana. Walhaqu anna alhukma alladhi afadahu hadithu Abi Sa'id wa Uthman mansukhu, na lilisokuwa na shaka kwamba hukumu ambayo imetolewa faida na hadithi ya Abi Sa'id na hadithi ya Uthmani, hukumu zao zote hadithi mbili nini? Ni mansukh, zimefutwa hukumu zao. Wa anna hadha kana rukhsatan rakhasa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi badi alislam, ile ilikuwa ni ruhusa ambayo mtume mwanzo wa Uislamu aliiruhusu kwa kipindi hicho. Thumma nusikhat hadhihi rukhsa, kisha ruhusa hii ikafutwa. Wa asbaha alghuslu, na likawa kuoga josho fardhan, ni jambo la lazima, ala man jamaa amratahu, kwa yoyote aliyojamiana na mkewe, wala yunzil, hata kama hakutoa manii, ikawa hukumu ni hiyo. Maadamu khitanu imegusa khitan, basi hata kama hawakufikia mwisho wanapasa wao kuoga josho kwa pamoja, na hii ndio hukumu ambayo inafanywa kazi mpaka mwisho wa ulimwengu. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, namba moja, annahu yajibu alghuslu, inapasa kuoga josho minal ilaji, kwa kule kuvisha utupu kwenye utupu. Wa in lam yakun minhu inzal, japo kuwa kwenye kuvisha kule hakukupatikana kutoa manii. Madamu amevisha akatoa hapo hapo, hata sekunde moja tu, hapo hapo ishamwajibikia mtu kufanya nini? Kuoga josho. Thaniyan, jambo la pili, anna haditha alma'i min alma'i mansukh. Hadithi ile ya kwanza tuliyosoma ya Abu Sa'id al-Khudri kwamba alma'u min alma', hadithi ile hukumu yake ni nini? Ni mansukh, kwamba kuoga josho kunatokana na mtu kutoa manii. Hadithi hii ni mansukh, bali hadithi hukumu yake ilikuwa ni thabit, Ni hadithi ile ambayo mtu akivisha tu na kugusa, basi hapo hapo anatakiwa aoge josho hata kama hakumaliza haja zake. Wallahu a'lam.